Karibu Tuzo Online.
Bala mambo fresh, mambo fire, mambo mukide, mambo danga che, mambo shega, mambo fresh kabisa, mambo.
Burudani kabisa.
Kama kawaida nipo mzee balozi wa Granti. Pasi na shaka nipo ndugu yenu, nimetulia, sina wasiwasi wa aina yote. Namshukuru sana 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 Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi. Na sasa hivi tena nimeongeza ubalozi tena mwingine, nimepata ubalozi wa Madundo Baba Shop, Madundo Kaoshi, opposite na Kilwa Road Polisi kakaangu.
Burudani kabisa.
Burudani, mkurugenzi wao wale ni Martin Edward Beo.
Naona uzi.
Kaka Tali, nampongeza sana Sunderland, shemeji yetu ambaye mkewe Sunderland. Nafikiri ujue Sunderland bila yeye, bila mkewe asingekuwa na ushauri huu wa kutuletea uzi wa Simba Sports, kana kwamba wana Simba kwa kweli safari hii tangu nimejua Simba Sports safari hii tumeleta uzi wa maana, uzi mmoja babu kubwa, mtoko kwa popote pale unakwenda nao kaka.
Wanasema ni kama Azamu bwana mzee wa pasi milioni.
Hayo ni maneno tu, kama ni maneno, hayo ni maneno na maneno. Sasa unapoongelea Azam, Azam kama umeongelea, mimi naweza kusema kama Simba B tu.
Simba B.
Rangi zinafanana fanana rangi ya Azam. Mimi nifikiri labda unasema rangi kama za jamaa zetu. Huto polo, hapana, kama Azam sawa lakini.
Wametoa jezi ile bana.
Ndio kama hivyo ndugu yangu, kwa kweli nimefarijika sana uzi wa maana kama unavyoona wa blue. Kama umeutinga kaka uwezi ukaamini rafiki yangu. Mungu anakufutia dhambi zako. Sasa unategemea nini? Ule mwekundu ndo kabisa ukikutana na Israeli achukui roho yako. Tuna enjoy wana Simba kama hivi. Kwa hiyo Sunderland bwana, mimi kwa kweli katutendea haki wana Simba, cha kumpa hatuna, lakini ndio hivyo tu. Mungu tuampe maisha marefu kana kwamba wana Simba tuendelee kupata burudani kakaangu. Nimefarijika mno.
Sawa, na tayari kwenye ile ratiba ya CAF kwa Champion League tayari imetoka. Kwanza hili la Yanga kuanzia huku na nyinyi kuanzia huku, kwa sababu kwa hapa Tanzania inaonekana kama wao wamechukua ubingwa mara mbili, kama wako juu juu sana, lakini kwenye mashindano ya CAF wao wameanzia vidudu. Kwako hili umelipokeaje?
Yote kwa yote, kwanza kama kawaida namshukuru sana Mwenyezi Mungu, namshukuru sana Mwenyezi Mungu, nawashukuru sana mashabiki wa Simba Sports, nawashukuru sana viongozi wangu tukiongozwa na mwenyekiti wetu Murtaza Mangungu, mwekezaji wetu Mo, sio wetu Imani Kajula, walichotuwekea, bila kumsahau Master Plan Try Again Alhaji. Wametengeneza Simba imeonekana. Siku zote tulikuwa tunawaambia watu jamani, sisi nao tofauti, wakawa wengi wanabisha. Juzi kati wenyewe nafikiri mmeona wamechukua nafasi ya pili.
Nafasi ya pili
Ya pili shirikisho.
shirikisho.
Wacha afanye sherehe.
Wamecheza finali lakini
Ndio. Kwani sisi shirikisho tulipata na medali?
Wakafanya na medali.
Sasa medali kaka, sherehe. Wamefanya sherehe, wamepita mtaa Msimbazi wanashangilia.
Na mgari wao mkubwa ule.
Imeonyesha kwamba sisi na wale kweli katika hali ya ubora na ukubwa, ndio huo ndio ukubwa wa Simba Sports. Na sisi ndio wenye nchi. Umeelewa kaka? Sisi ndio wenye nchi.
Hapo upendeleo mzee pasi milioni.
Hapana, sisi wenye nchi.
Mafanikio ya Yanga miaka miwili haya wanaanzia Premier League.
Kaka, unaona mwenyewe kilichofanyika hichi. Kafu wanaangalia na wana pointi. Kilichofanyika hichi kimejulikana na watu wote, nafikiri wamekiona. Hawa watani zetu. Ora kushne chali. Haya ndio hamna kitu.
Tayari. Hamna kitu.
Napoambiaga mimi siku zote zile, jamani, Simba sio kuku na Simba nyati, wao walikuwa wanafanya masiara.
Mabingwa wa ligi lakini pasi milioni.
Kaka, unaangalia ubingwa umeupata kwa staili gani?
Wameshinda.
Sikuwa tunaona mara si keep nani beki katoa assist, mara beki kajifunga mwenyewe, mara makosa ya kibinadamu, waamuzi karibu 20 wamefungiwa.
Mishuti ya zikile.
Mambo cheating chupuli cheating chupuli cha mgange cha mugae kibao.
Nyinyi mkaongoza mkaa na magoli mengi lakini hamjachukua ubingwa.
Unaona kila mechi sisi ilikuwa kama ball position za kumwaga. Pira mara leo pira Sapeda, mara leo pira si pira ya mawe kachumbari ya miba pilipili ya misumari, mara leo si pira Zuchu, mara leo pira Simba Diamond. Kila siku tulikuwa tunakwenda na pira tunalolitaka sisi kwa staili yetu Simba Sports. Kwa hiyo
Kwa huko waanzie wao tu.
kaka, vitu vingine unatakiwa hata kuumiza kichwa.
Na ulijua.
Hivyo ukiangalia kwa mfano ukiangalia sasa hivi hata pale wao na Azam nani, ukiangalia unaona kabisa Azam wako bora. Wao na Azam wako.
Pasi milioni Azam hii ya Chamazi.
Mimi ndo nakwambia Azam wako bora kuliko wao.
Na sasa ndo anajionyesha.
Kwa msimu upo, hata kwa msimu huu wameleta vyuma pasi milioni.
Ndio maana yake. Miaka Azamu wanataka wachezaji wazuri, hata nizamu wachezaji wao una discipline tosha. Basi tu Azamu wanakosaga, sijui wanakuaga kuaga vipi, lakini ukiangalia kwenye ubora, mimi nakwambia usije ukashangaa Azamu akawa juu kuliko wale.
Msimu huu.
Mimi nakwambia wasipo kaka,
Mbele ya Skudu, mbele ya Skudu, mbele ya Maxi.
unaangalia hivyo sisi tumeleta sisi tu, ndio hapo tunapowazidi sisi. Wakati sisi tunatafuta watu wa kucheza mpira, wao wanatafuta watu wa kupigana danadana. Sasa habari za danadana kaka, mimi mwenyewe mbona naweza kupiga danadana
Kama zile Skudu.
kaka, hata yule bosi
Wanaita ball juggling ile.
kaka, zile danadana sio kificho wala nini.
Juggling ile.
Hata yule bosi wangu wa Grant Care Sobo Mabagi, tena zile anazipiga kisasa zile danadana hizi, si ukaeka mpira shingoni, si kwenye mikono namna hii hapa hapa pale wamepigwa tu pale kwa wamepigwa kweupe.
Hata mzamo anaziweza.
Unajua kuna vitu vingine utakiwa hata kwenda shule, yani kisa danadana.
Wamemsifia sana namba 6 yule chuma.
Sasa kama danadana, si wangemchukua gole dada ambaye anapiga danadana pale Taifa off time tunapigwa danadana mpaka anachoka kama danadana. Mimi nilitegemea wao pale ndo tunapowazidi sisi yani.
Yule shabiki yule.
Umeelewa? Katika mastaili kama hii ndio tunapowazidi sisi na ndio ubora wetu unazidi kukua zaidi kwa zaidi. Wakati sisi tumeleta wachezaji wa kuja kupambania kwenye klabu bingwa. Klabu bingwa. Na mwenyewe umeona kabisa kwenye klabu bingwa wao sio ndio kiko wapi? Wao kwenye klabu bingwa wanaanza mapema, wanaanza mapema.
Wakubwa. Hivi sasa hawaongei tena.
Wataongea wapi? Wanaongelea wapi?
Wamesema kuna upendeleo bwana hapo bwana.
Sisi wakati tuko form 6 wenzetu ndio wako chekechea. Sisi tuko form 6 wenzetu ndio kwanza wako chekechea. Mpaka waje kujipanga leo tena wanacheza na timu moja ya Djibouti. Hiyo timu unaenda wamefananishwa na Djibouti hivyo kweli wale kabisa unaenda kufananishwa na Djibouti.
Asas. Sio Asas.
Hivyo Simba Sports unavyotuona sisi tunaweza kufananishwa na wale Djibouti. Walicheza na timu moja naye unakumbuka kaa hivi hivi ile timu ilikuja na guta mpaka Dar es Salaam wakaondoka moja moja hata ile. Sasa ya Djibouti ndo kabisa nasikia wanakuja na boda boda.
Ile walioipiga nini? Magoli 9.
Wakawa wanashangilia wakaambia hapo ubora sio. Mimi nashindwa kuelewa hapa si pana nini kwa wenzetu. Sielewi. Unajua sisi hata kule kwa wenzangu mimi kule kwa watani zetu watu wa football wako wengi. Huwezi ukaamini. Watu wa football kule wako wengi. Ambao mimi nawajua tu vizuri ambao wako kule na haya yote haya yanawauma wanachokifanya. Kwa mimi sielewi kabisa wenzetu sio wamekutwa na kitu gani, lakini sisi Simba Sports kaka tunajua tunachokifanya, ndio maana tumefanya usajili mkubwa. Kwa mwana Simba wote watakiwi tena kulishwa matango pori. Viongozi wetu wametusajilia wachezaji wa maana, wao wacha wabakie vile vile kwamba siku zinaenda hizo wanazidi tu kuporomoka. Hii washaporomoka, hii chali. Hii ngoma hii washaporomoka ujue kaka.
Ishaenda hiyo.
Hai tayari. Yaani hii kama ukiona maandishi yanapanda juu ujue picha ndio kushne, picha hapo ndo limekwisha. Kwa mimi nachotaka kuambia hii klabu bingwa na muda wa kusajili huu bado, wachangamke hapa, walete wachezaji. Mimi mpaka sasa hivi bado naumiza kichwa. Yule Mayele wamemwachacha vipi? Naendelea kupambania jezi kama unavyoona watu wanavyozikimbilia pasi na shaka na yote. Nashukuru sana wana Simba wote waliotuunga mkono mimi na ndugu yangu Mzalamu katika kuleta company za kununua jezi za Simba Sports. Kwa kweli tunawashukuru sana. Namshukuru sana Rais wa Kagera Amini Kilama, nimeona mchango wake jinsi alivyofanya. Hata rafiki yetu Mao Kigamboni, rais wa Kigamboni, umeona wametuthamini. Licha hivyo tumepata rafiki yetu alikuwa anatutafuta sana baada ya kutangaza zile namba, yule yuko Falgoni nafikiri Uingereza, Falgoni Uingereza, huyu jamaa anaitwa Reston Mwangangi. Reston Mwangangi huyu yuko Falgoni pale mtaa ule ambapo wako wale Crystal Palace wale nafikiri wa Uingereza. Tumeona naye katika support yake na wana Simba wengine tumeona walikuwa wametupa support. Kwa nachoambia wana Simba Sports wahakikishe sana usikose uzi. Kama jamaa zangu wengine wengine wa sehemu mbalimbali, Dumba mzee wa kamati ya Lumbaya na wengine wote, bila kumsahau Regan Moyo mnyama. Dua na sala ndio kila kitu. Viongozi washamaliza kila kitu. Viongozi washamaliza kila kitu. Kilichobaki ni sisi kufanya utekelezaji. Kaka, nawashukuru sana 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 sana, hata kwa shemeji yangu wa Tabata shule pale Green Light.
Shemeji yangu kwa kweli ameniunga mkono, amechukua jezi za kutosha. Nimefarijika, nimefurahi. Unajua unapokuja kununua jezi kwangu mimi na Mzaramo, kidogo kuna support unaotupa tutakapoenda mikoani tunakuwa kidogo tuna mzigo wa kutosha yani malundo, nafikiri malundo unaelewa. Fedha. Fedha. Si unaona fedha, si unajua fedha eh? Fedha si masiala. Watu wamechemka. Fedha si masiala kakangu, fedha. Kwa hiyo nachoomba watunge mkono tu kwenye, watupe support tu kwenye jezi zetu, wasipate tabu. Sisi wote tuko pamoja, na kuna namba nataka niwape hii. Hii namba sio kwanza tuanze kuulizana vitu vingi, namba kwa ajili ya jezi tu. Wai haraka haraka, mimi nikuletee faster. 0719749341. 0719749341. Hii namba ukipiga ni kwa ajili ya jezi tu. So uanze kuni, hey, bwana Konde Boys ukafanya, tunawachia benchi la ufundi na wengine hapa tunajenga habari ya jezi. Fedha kwanza. Unapopiga hiyo namba utanipata mimi au Mzaramo, hiyo ndo namba yetu. Ukipiga hiyo, tunachotaka kila mwana Simba uvae jezi. Jezi hizi mnaona mtoko tosha. Yaani hata kama wale wanajifanya kama blazameni wakienda sehemu wale masista du wanawaletea mabishona nini hawakubali. Ukipiga ukikatiza mwenyewe tu anakuita, "We kaka vipi?" Mzigo umeingia huu. Waache masiala. Sunderland katutendea haki kudadadeki, hakufanya masiala hata kidogo. Wana Simba tuna enjoy, tunafurahi, tunavaa wiki nzima, tukaujaze Lupaso. Cha umuhimu kujaza Lupaso. Jumapili mtoko, ukienda kwenye ibada Jumapili kwanza zetu Waislamu. Ijumaa ende msikitini wana Simba zetu Waislamu. Jumapili sisi twende kanisani vile vile, wale si wa Sabato Jumamosi na wale wengine wakina nani haya. Nategemea mzee wangu Azim Dewji utunge mkono kwenye jezi zetu. So umeenda kuchukua kule tu zile za Ngogwe na Simba vile vile tunazo. Mimi ninazo namba tayari unayo hiyo hapo. Tuungane mkono wana Simba, tujazane Lupaso kwa wingi. Sina mengi kivile, shamba elewi.